Msikilizaji, tunasonga mbele. Hii ni sehemu ya 6 ya season 2 ya riwaya yetu inayokwenda kwa jina la Sauti ya Mtutu, Mtazika Kila Ikisikika. Riwaya hii imeandikwa na mtunzi Bahati Mwamba anayepatikana kupitia nambari za simu 0758573660 na Simulizi Club tunapatikana kupitia nambari 0743217523. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Na sasa tusonge mbele katika sehemu ya 6 ya riwaya hii. Jeba alishuka kwenye gari huku akiwa amezungukwa na walinzi kama 7 hivi wa kike, na mmoja kati yao alikuwa na mkoba akiwa ameuweka kupita shingoni huku wenyewe ukining'inia. Jeba alianza kwa kupiga picha na baadhi ya mateja wale, na alipokwisha kumaliza akaletewa begi dogo na akalifungua na kuingiza mkono, na alipoutoa ulikuwa na $100 na akaanza kugawa, huku nyuma yake kukiwa na mpambe wake akiwa amelishika lile begi la pesa. Wakati akiwa anamalizia kumpa mtu wa tano kwenye mstari, nikapata kushuhudia mlinzi mmoja akipita kwa kasi na kwenda kusema na mpambe wake. Mpambe naye akasema na bosi wake, na hapo nikaona haraka mabinti walinzi wakimzunguka Jeba huku wakitizama kushoto na kulia. Na kitendo hicho bila kusubiri walianza kurudi ilipokuwa gari yake, na baadhi ya walinzi wakatoa silaha zao za moto na wakaanza kuwasiliana kwa radio za upepo. Na hapo nikajua ulinzi aliyokuwa nao Jeba ni zaidi ya hata ya ulinzi wa rais, na inavyoonekana ana kitengo chake cha intelijensia kinachompa habari za kiusalama. Mission failed, alisema Kefa, nami nikamjibu plan B. We are out of time boy. Kuna kikundi kinakuja hapo kwa kasi. Sepa, alisema Kefa, nami haraka nikasimama, na kitendo cha mimi kusimama tu, mateja wengine nao wakaanza kusimama na kukimbia hovyo. Risasi zikaanza kurindima eneo lile. Kulikuwa na kikundi cha watu kama 6 waliojifunika sura zao, walikuwa wakishambuliana na kikundi cha Jeba. Kefa alinipa uelekeo salama wa kupita, nami nikafanya jitihada nikafika huko. Huku nyuma nikawa nazisikia risasi zikirindima, na tayari walinzi wa Jeba walikuwa wamefanikiwa kuondoka eneo lile na bosi wao, japo walinzi wengine walikuwa bado wanapambana na watu wale 6 waliokuwa wanaonekana wameiva kwenye uwanja wa kivita, na walizidi kuwaangusha walinzi wa Jeba waliokuwa wanaweka kava kwa msafara wa Jeba. Niliamua kuachia ile ngoma waicheze wenyewe, maana hakukuwa na maana ya mimi kuingilia wakati mzigo niliokuwa nikiutaka ulikuwa upo salama bado. Nilizidi kukata vichochoro vya mtaa ule uliofika kwenye makutano yetu na Kefa, lakini kabla sijafika nikapata kuona kwa mbele kukiwa na gari lililokuwa limesimama, na pembeni ya gari hilo nilipata kuona watu wawili wakiwa wamesimama, na wote niliwafahamu. Alikuwa ni Defa na D'Souza wakiwa wamevaa skafu shingoni mwao. Haraka nikabadili uelekeo, lakini nikabaki najiuliza kuhusu D'Souza ambaye ni ndugu yangu, lakini kwa nini yuko hapa Brazil wakati nilimwacha Burundi akiwa hoi bin taban? Ina maana ni kweli D'Souza naye ni mmoja wao kwenye hiki kikundi cha Wamoro? Hakika hii ni ligi ya wakubwa, na anaonekana hana wasiwasi kabisa mbele ya Defa, na bila shaka vijana wao ndio waliovamia msafara wa Jeba. Kefa alikuwa ndiye dereva wa gari lililokuwa limetupeleka kule, na mimi nilikaa pembeni yake, na tayari tulikuwa tumeshajadili ya kuwa hatutaweza kukuchwa bila kufanya jambo. Kila siku lazima gari liende kule Sapo kutupa miili ya watu waliokufa, na miili ile ilitoka kwenye ngome ya Jeba, na kilichotokea dakika chache zilizopita, basi ni lazima kuna watu watawajibika kwa kutolewa uhai, alisema Kefa. Una maana gani? Nilimuuliza baada ya kuhisi anataka tuweke mikakati fulani. Hivi sasa inabidi turudi nyumbani, tubebe silaha za kutosha, kisha tuende kule dampo, tusubiri ile gari, maana tukisubiri kukuche basi Wamoro wataweza kutuwahi na hazina itakuwa haiko salama. Tulikubaliana na tukafika nyumbani, na kila mmoja alibeba silaha aliyoona inamfaa kwa usiku ule ambao ulikuwa ni wa kufa na kupona. Nilimchorea Kefa ramani nzima ya jumba lile la kifahari la Jeba, maana nilikuwa bado naikumbuka kichwani. Naye alipokwisha kuweka akilini, safari ikaanza kuelekea dampo la Sapo. Tulikuwa tumetulia tuli kwenye magofu yaliyokuwa yakilizunguka dampo lile, Japo harufu kali ya uozo ilikuwa ikizifikia pua zetu, lakini tulivumilia na tulikuwa tukisikia mijibu ikipigana kugombea mizoga ya watu waliokufa. Kefa alinigusa kisha bila kusema neno akanionyesha kwa ishara, nami nilipotizama nikaona kuna gari inakuja eneo lile huku ikiwa imewasha taa moja. Gari ile ilizidi kusogea pale na ilipofika ikakata kona na tukamshuhudia dereva akishuka kuja nyuma ya gari lake, na huko akakutana na mtu mwingine akiwa naye ametokea upande mwingine wa gari ile ambayo ilikuwa ni aina ya Land Rover kama za askari polisi wa Kitanzania. Bwana mmoja akapanda kwenye gari na kutoa kifurushi na kumpa aliye chini, kisha kikatupa chini. Haraka tukatoka na kwa shabaha ya ajabu kabisa nikashuhudia Kefa akiwa anawacharaza risasi watu wale waliokuwa wamevalia suti nyeusi. Baada ya kuhakikisha walikuwa peke yao, haraka tukawahi kuingia ndani ya gari ile na Kefa kaiondoa kwa kasi eneo lile, huku mimi na yeye mavazi yetu yakiwa ni suti, japo nilikuwa na wasiwasi hasa kwa Kefa ambaye alikuwa ni mweusi, lakini ujasiri ukachukua nafasi yake. Safari yetu ilitufikisha hadi langoni katika ngome ya Jeba. Huwa wanapiga honi moja tu, alisema Kefa, kisha akapiga honi moja tu na tukaendelea kutulia ndani ya gari. Muda mfupi baadaye geti likafunguliwa nasi tukajitosa ndani, na hapo tukaupata kuona ulinzi wa ajabu ndani ya nyumba ile kubwa na ya kisasa, na kila mlinzi alikuwa yupo makini na bunduki yake mkononi, na hakuna aliyeonekana kuwa na shaka na sisi. Hofu ya ulinzi ule haikuwa kwangu tu, hata kwa Kefa. Alikuwa bado anaendesha gari ile kuelekea kwenye maegesho yaliyokuwa nyuma ya jumba lile, naye alikuwa anapumua kwa hofu. We are soldiers, hatupaswi kuhofu kifo. Kifo ni moja ya harakati za kuonesha umekufa kihalali na ulikuwa unapigania nini katika maisha yetu ya kila siku. Nilizungumza na Kefa ambaye alikuwa anamalizia kufunga breki ya mkono au handbrake. Unapaswa ubaki nyuma unipe cover, mimi natangulia kulianzisha. Na sikumalizia kauli yangu, tayari risasi zilikuwa zimeanza kusikika, na kitendo kile bila kujiuliza, tayari wote tulikuwa nje ya gari, huku kila mmoja akiwa na bastola yake mkononi. Risasi zilikuwa zinatokea juu ya jengo pacha na jengo la Jeba, na tayari walinzi kadhaa walikuwa wamedondoshwa chini, huku wengine wakizidi kukimbia huku na huko kwa ajili ya kuongeza nguvu ya mashambulizi kutoka kwa watu waliokuwa wanashambulia bila kuonekana. Tuliutumia mtafaruku ule kujipenyeza hapa na pale kwa ajili ya kufikia lango kuu la kuingilia ndani ya kasri la Jeba, lakini walinzi zaidi ya 10 walikuwa wamesimama mlangoni imara kabisa kuhakikisha hakuna mtu anayeingia pale, na silaha zao zilikuwa tayari kwa ajili ya lolote. Sehemu zingine mapambano yalikuwa yamepamba moto, huku walinzi wa Jeba wengi tayari walikuwa wamepigwa risasi na tayari walianza kuelemewa, maana aliyekuwa anawashambulia alikuwa hajajitokeza. Hesabu zangu na Kefa ilikuwa ni namna ya kuingia pale ndani kwa kupitia milango ambayo walikuwa wamesimama walinzi wengi, na hapo nikamwambia Kefa acheze na akili zao. Ilibidi Kefa ajibanze kwenye moja ya vichaka vya maua kwa ajili ya kufanya shambulizi la kushtukiza ili tuone watafanya nini. Tayari tulikuwa tumetengana na yeye alikuwa kama msaada kwangu nyuma yangu, hivyo akapaswa kutoa shambulizi kwenda pale mlangoni. Akamdondosha mlinzi mmoja na kufanya wale wengine wawe na taharuki. Hao wakaanza kurusha risasi hovyo. Hivyo ndio ilikuwa nafasi yangu. Kutoka pale nilipo nikaruka na kuipitia bunduki moja ya kivita iliyokuwa mikononi mwa maiti moja, na nikaikoki haraka, na kisha nikageuka upande uliokuwa unatoa risasi juu ya jengo, nikaungurumisha risasi huku nikikimbia kwa kasi kuelekea kule mlango ambapo nilikuwa nimewapa mgongo walinzi wale na kufanya nionekane kama ni mwenzao. Na kitendo bila kutarajia, nikakuta walinzi wale wanaanza kunipa sapoti kikamilifu kabisa, na mimi nikajichanganya nao, ambapo ilikuwa ni rahisi kutonielewa kwa sababu nilikuwa nimevaa suti kama wao na hata ngozi yangu usiku ule ilikuwa kama wao tu. Upande wa geti kuu kulisikika kishindo kikubwa na punde zikafuatia risasi mfululizo kuingia ndani, huku sasa na mabomu ya mkononi yakianza kutupwa. Walinzi wengine walikimbia kuelekea kule getini ili kuongeza nguvu, na wengine watatu wakakimbia kuingia ndani, nami nikajitosa kuingia nao. Huko ndani nilikutana na walinzi wa kike wakiwa wapo kila kona na bunduki zao, na kwa kuwa ramani ya nyumba ile nilifahamu, hivyo nikajua kabisa huku juu kwenye gorofa atakuwepo Jeba.
Walinzi walikuwa kama 8 hivi waliokuwa chini ama ground, na bila kuwauliza haraka nikapita kuzipanda ngazi, lakini nikakutana na pingamizi. Walikataa nielekee huko, na bila kujiuliza nikaanzisha mapigano kwa kila alionekana kunikwamisha, huku visu vidogo vikinipa msaada mkubwa kuwadhibiti wadada wale walioonekana wajuvi wa mambo yale ya mapigano. Nilikuwa nikielekea juu gorofani, nikakutana na mdada aliyeshiba kwa mazoezi kama mwanaume. Akanipa teke murwa kifuani kwangu na kunirudisha chini, kisha kabla sijasimama nikakutana na teke la mbavu, na wakati akiunguruma ili anishindilie tena, nikawahi kusimamia magoti na kisha nikakinga mikono na teke lake likaishiwa kasi ya kunidhuru. Yule dada akiwa anaunguruma kama kasajike akiliwa uroda na dume, akarudi juu kwa mtindo wa Thailand kick, lakini kabla hajatua chini nikamshuhudia akipaa zaidi hewani huku akitoa yowe la uchungu, na aliporudi chini hakuwa mtu tena, bali alikuwa ni marehemu. Nikatizama mlangoni, sikuona mtu, lakini kulikuwa na vishindo vya watu waliokuwa wakija pale ndani. Haraka nikasimama na kuokota bastola yangu, nikakimbia kuelekea kule juu nilikoamini ndiko aliko Jeba. Nilipofika huko nikakutana na korido tupu na ukimya wa hali ya juu. Nikajua tayari Jeba ameshatoroka na walinzi wake. Jitahidi uiwahi chemba B, mzigo unaelekea huko. Nilimtaarifu Kefa kupitia kifaa kilichokuwa kimepachikwa vyema sikioni kwangu, naye akajibu kisha akanitaarifu niwahi kutoka nilipo, maana kuna kundi kubwa la Wamoro linaingia ndani na nje wameua walinzi wote. Baada ya kupata taarifa ile, haraka nikaanza kuangaza kila kona ya korido za kule gorofani, maana katika kumbukumbu zangu niliamini kabisa moja ya korido kuna sehemu ya kupita na kutokea nje kwa kupitia hiyo chemba. Ni sehemu utakayodondokea ndiko katika sehemu ya kuingilia kwenye chemba itakayokupeleka mlango B au mlango wa dharura. Risasi moja ililia kwenye ground, hivyo nikajua tayari Wamoro wameshaingia pale ndani, hivyo nifanye haraka kabla hawajanikuta kule juu. Nikazipitia korido mbili bila mafanikio, na katika korido ya tatu nikakuta mlango wa dharura upo wazi. Haraka nikajitosa huko, na nilipokwisha kuingia tu nikaufunga mlango ule, kisha nikabaki peke yangu ndani ya korido ile ambayo ilikuwa na mlango. Ajabu, sikuona sehemu ya kupitia, japo niliamini kabisa hapo ndiyo penyewe, lakini sikujua ni wapi nastahili kupitia. Wakati nikizunguka zunguka kwenye kile kikorido, nikapata kuona kitu kama ufunguo umedondoka. Nikaufikia na kuokota, na nilipokwisha kuokota nikautizama, lakini sikuwa na maana nao, nikautupa chini. Wakati unatua chini nikasikia tofauti ya mtuo ule, hivyo haraka nikainama ulipoanguka na kufunua zuio zito lililokuwa pale. Kulikuwa na mlango wa chini na haukuwa umefungwa. Haraka nikaufungua na kuufuata kuelekea chini, na hatimaye nikajikuta natokea nyuma ya jengo lile. Lakini wakati nafika chini tu nikakuta kuna watu wengine wawili waliokuwa wamejivika skafu wakijaribu kufungua mlango ulioonesha unapitisha kitu. Bila kujiuliza nikawaonyeshea risasi, na wakati wanaenda chini tayari nilikuwa nimefika kwenye kile kilango cha chemba. Nikaangaza kwenye kiua kimoja kilichokuwa kimewekwa pale mahususi kwa ajili ya dharura, na katika kukumbuka kwangu kutoka kwenye chemba ile hadi kwenye kiua kile kuna hatua 10 hivi. Kutoka pale nilipo nikazipiga hatua 10 kwenda kushoto, na kweli nikafikia kiua hicho, na nilipokipekua nilikuta kuna kitu mfano wa swichi, lakini ilikuwa imeharibiwa, hivyo haikuwa na kazi tena. Nikajikuta natukana tusi zito la nguoni na kurudi tena kwenye kichemba kile, lakini hakukuwa na pahali pa kufungulia, maana kulikuwa na mlango wa aina ya kuhama na si milango ya kupachika. Akili yangu ikakumbuka kitu haraka, nikarudi tena kwenye kiua kile, na kitendo bila kusita nikafikia kiswichi kile, nikatazama kwa makini, nikapata nilichokuwa nakihitaji. Nikazichuna waya mbili zilizokuwa zinapeleka umeme kwenye swichi ile na kisha nikaziunganisha waya zile. Sikutaka kusubiri majibu ya kuona shoti ile, lakini nikakimbia tena kurudi kwenye chemba ile, na hapo nikakuta akili yangu imefanya kazi. Uwazi ulikuwa umepatikana na sikuwa na namna zaidi ya kujitosa huko kabla kimlango kile hakijajifunga tena. Msikilizaji, kama ungelibahatika kuingia mle ndani, usingeweza kujua kama ile ni njia ya dharura.
Kulikuwa na taa zinawaka na pia kulikuwa na upana wa kutosha tu. Palitengenezwa safi na kupambwa kwa nakshi nyingi kama vile ni sehemu ya kuishi watu. Nikazidi kusonga mbele huku nikijitahidi kuwa ndani ya muda ili Jeba asinitoroke. Ni wakati nikiwa katikati ya njia ile nikapata kusikia kishindo kwa mbele, lakini kishindo kile kilikuwa si kishindo kidogo, kilikuwa ni kishindo kikubwa mithili ya kudondoka kwa ukuta. Nikaichukua bastola yangu na kuiondoa usalama, huku sasa nikijaribu kuwa makini na njia ile. Hatua zangu zilianza kuwa nzito na kishindo kile nikawa sikisikii tena. Nikiwa naamini kabisa nipo karibu na mlango wa nje, nikapata kukutana na jambo la kushangaza. Kulikuwa kuna njia mbili mbele yangu, huku njia zote zikionekana si njia tena, bali ni eneo kubwa linalogawanya vyumba vile. Njia moja ilikuwa inapita kulia na nyingine kushoto. Nikapiga hesabu za kuotea ni wapi hasa pananifikisha nje. Nikaona inaweza kuwa ni njia ya kulia, nikaifuata. Nilikuwa natembelea ncha ya kiatu changu, huko sasa nikiwa nashuhudia milango mingi ya vioo ikiwa upande ule, na haraka nikakumbuka milango hii inaweza kuwa ni ya maabara za chini ya ardhi. Nikazidi kusonga, lakini sikuwa nimefanikiwa walau kukutana na pahala pa kutokea. Zaidi nikajikuta nikianza kuzunguka ndani ya maabara ile na sikuona wapi pa kutokea. Ndani ya majokofu makubwa nilipata kushuhudia viumbe wengi wa ajabu wakiwa wamehifadhiwa mle. Kulikuwa na nyoka, nge, nyegere na wengineo wengi sana. Nilizidi kusogea mbele zaidi na huko nikachoka. Sasa baada ya kukutana kuna kona na kona, ile ilikuwa ni kuzunguka na kurudi nilikotoka. Nikasimama na kupisha umakini wa akili yangu ufanye kazi. Ni wapi sasa nilistahili kupita kule nilikotoka au hapo nilipo ni wapi? Nikiwa nimetulia tu, masikio yangu yakapata kuhisi mburuzo wa kitu na sauti ya ajabu. Nikarudi nyuma haraka na kujibanza kwenye kona ya jokofu moja ambalo lilikuwa limemhifadhi chatu aliyekuwa akimla panya wakati huo. Mjongeo ule ukazidi kusogea, hivyo nikatoa uso wangu kidogo ili nitazame kule kulikotoka sauti ile. Mwili wangu ukafa ganzi baada ya kushuhudia kiumbe wa ajabu akiwa amesimama na shoka mkononi mwake, huku mavazi yake yakiwa chakavu na yamegandiana damu. Nywele zake zilikuwa ndefu na timtimu kweli kweli. Uso wake ndio ulioniogopesha zaidi. Sura yake haikuonekana kama binadamu wa kawaida. Na ili angalau unielewe vizuri msikilizaji, basi kumbuka sura za watu waliocheza filamu ya Wrong Turn, unaweza ukanielewa. Sauti nyingine tena ikasikika nyuma yangu, nikageuka. Lo, nilikuwa katikati ya watu wale wa ajabu, lakini huyo wa nyuma alikuwa wa ajabu zaidi. Mbali ya sura yake kuwa mbaya, lakini alikuwa na umbo kubwa mfano wa mcheza mieleka yule The Great Khali. Huyu Great Khali alikuwa ameniona, na hapo nikasikia akipiga makelele ya ghadhabu na kuanza kunifuata kwa mwendo wa haraka, huku mguu wake wa kushoto akiuburuza. Nikatamani kukimbilia kwa huyu mwenye shoka, lakini alikuwa ameniogopesha zaidi baada ya kuona akinyanyua shoka lake baada ya kusikia makelele ya The Great Khali upande ule mwingine. Nikabidi nisogeze nyuma kidogo ya pale. Ikabidi nijisogeze nyuma kidogo ya pale nilipokuwa, hivyo kupelekea nikawa naonekana kwa wote wawili, na sikuwa na pa kukimbilia, maana ili nitoke pale basi nipite kwa Great Khali au nipite kwa huyo mwenye shoka. Nikiwa napiga hesabu kujiokoa, na hapo nikapata kuona kwenye lile jokofu la chatu, chatu yule alikuwa ameanza kujipigiza kwenye vioo vya jokofu lile, hivyo kuweka ufa katika vioo, na muda wowote angelitoka pale. Hakika ganzi iliingia mwilini bila ya kupenda. Na msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 6 ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Sauti ya Mtutu, ikiwa ni season 2. Tukutane katika sehemu ya 7 season 2 tufahamu kilichoendelea. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.